Baada ya mchakato wa kura za maoni, kundi linabaki moja kuu, kundi linabaki moja, kundi kuu, nalo si jingine ni Chama cha Mapinduzi. Mengine yote yaliyofanyika kwenye mchakato kwa ngazi tofauti, ndugu zangu, ndio taratibu ya chama chetu. Isitokee mtu akupendekezwa yeye kugombea udiwani akaanza kununa kutuwekea nongwa. Tusiwekeane nongwa, kwa sababu hata ungebahatika ungepata wewe, bado huyo mwingine naye ingekosa. Kasema Mzee Shekimweli, kiti ni kimoja kwenye kata moja ya Daluni, kiti ni kimoja cha udiwani kwenye kata moja ya Mombo, kiti ni kimoja. Pangekuwa na vitatu tungeweka wote watatu, lakini haiwezekani, kiti ni kimoja. Twendeni tukapiganie chama chetu. Tunaponuna baadhi yetu kwa kuwa mimi ndiye mtaka hakupata nafasi ya kuteuliwa kuwa diwani, sasa mimi nanuna, nahakikisha nahamasisha watu, wananchi na wana CCM wapigie upinzani. Hivi faida ya hilo jambo wewe unalijua au hasara hilo jambo unalijua? Maana kila jambo lina faida yake na hasara yake. Kama unaijua faida yake, tueleze kwamba faida yake jamani, kuchagua mgombea wa upinzani ni hii, kumwacha CCM. Lakini kama unaijua hasara yake, acha, utapata dhambi kusaliti chama chetu.
Tulibeba dhamana kule Dodoma kuwa mkoa wetu utashika nafasi ya kwanza katika mikoa 26 ya Tanzania bara. Nyinyi mlioko hapa ndio mmetupandisha sisi huku, bila ya nyinyi sisi tusingekuweko huku. Kwa hiyo mna dhamana kubwa ya kukiletea chama chetu ushindi. Kwa hiyo jukumu hilo tunalirudisha tena kwenu. Sisi kama mkoa hatuna watu, wilaya vile vile inategemea kata, kata tunarudi kwenye matawi, tawi inarudi kwenye shina, maana shina ni mizizi ya chama chetu cha CCM. CCM oye! Niwaombe sana viongozi wote walioko hapa, sisi wote ni viongozi, lakini kila mmoja kwa nafasi yake. Ningeomba zaidi ushirikiano na kuweza kukuletea chama chetu ushindi.
Ndugu mwenyekiti, hii kazi tunaiweza. Baada ya kukabidhiana majukumu leo, utaona moto utakavyowaka Tanga nzima. Utauona moto wa Lushoto, utauona moto wa Kilindi, utauona moto wa Handeni, lakini kipekee kabisa moto wa Tanga mjini utawaka kweli kweli.